Ni katika hafla ya ufunguzi wa mafunzo ya siku 3 kwa watumishi wa idara mbalimbali Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili MUHAS, ambapo Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ndiye mwenye dhamana ya kufungua mafunzo hayo.
Watumishi wa umma wawe na mafunzo ambayo yataenda kuboresha utendaji wao katika kuhudumia umma. Na leo au niseme tangu jana, nyinyi mmekuwa sehemu ya kukidhi hilo, na nina imani kwamba mafunzo haya mnayoyapata yataenda kuongeza ufanisi katika maeneo yenu ya kutolea huduma mbalimbali.
Suala la utunzaji wa siri za serikali kwa watumishi wa umma ni moja ya mambo yanayotiliwa mkazo na viongozi.
Usalama wa taarifa za serikali ni jambo muhimu sana katika utumishi wetu. Wengi hapa ni madaktari na mnahudumia wagonjwa, mnafanya huduma mbalimbali kwa watu wenye matatizo. Usiri wa taarifa zao unahitajika sana ili kujenga imani ya yule unayemhudumia, lakini vile vile kumsaidia kutomwathiri zaidi.
Utunzaji wa siri ni swala muhimu ambalo kwa sasa kwa watu ambao wanapita kwenye mafunzo kimsingi wanakuwa kidogo ni waadilifu. Wana uwezo mkubwa wa kuweza kutunza kumbukumbu, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kutunza taarifa za serikali, taarifa za utumishi na taarifa za watu na taarifa za ofisi zao. Wana uwezo wa kutunza vizuri.
Profesa Andrea Pembe ni kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya Sayansi Shirikishi cha Muhimbili MUHAS, anaeleza mikakati waliojiwekea katika kuwawezesha watumishi wake kupata mafunzo kwa mujibu wa sheria, huku baadhi ya watumishi wanaoshiriki mafunzo hayo wakieleza matarajio walionayo kupitia mafunzo hayo.
Tuna wafanyakazi 752 mpaka sasa hivi. Kati ya hao 425 ni wale wanataaluma na waliobakia ni wale ambao ni waendeshaji. Na tutajitahidi kutenga fedha zaidi ili wafanyakazi wetu waendelee na mafunzo mbalimbali katika uboreshaji wa utoaji huduma, na mengine yakiwepo yale yanayohusu huduma kwa wateja, kwa sababu huduma bora kwa wateja ni kitu ambacho ni muhimu sana kwetu kama Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Lakini tuna huduma nyingine ambazo tunatoa kama watumishi wa afya, kwa sababu wengine tunafanya kazi katika mahospitali mbalimbali.
Tunawasisitiza elimu wanaoipata waitumie, wakawe mabalozi wazuri, kwa sababu elimu ni kitu ambacho kinakufanya kuboresha ufanisi wa kazi ukiwa mahala pa kazi.
Na nategemea kuendelea kujifunza mambo mengi kuhusiana na stadi za uongozi, jinsi ya kushughulikia mashauri ya.